Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya huko bwana. Naona leo ameamua kuja na ujumbe mpya kwa mashabiki zake.
Mameni J. Okay.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, kwa sasa hivi ameshaamua yeye na kazi, kazi na yeye.
Kufa bora ufie kazini.
Punda afe mzigo ufike.
Kama unasema kama mtu ufie kufanya kazi mpaka akafa, basi na yeye ni miongoni mwa watu anataka hicho kitu akione. Kama unaweza kufanya kazi mpaka ukakata moto ukafa, basi acha naye afe akiwa anafanya kazi, ila kazi yake ya muziki.
Kifo kabisa kile cha makaburini.
Hicho hicho. Kuna jamangu mmoja alikuwa kipindi nipo shule alikuwa ananiambia, unajua kama kuna mtu ashaye kuchizi kwa sababu ya kusoma, basi ngoja mimi nichizi. Yaani jamaa alikuwa anasoma sana jamaa yule.
Alikuwa anafaulu pia.
Alikuwa anafaulu sana jamaa. Yaani anasema, yaani mimi siwezi nikaacha kusoma. Kama kuna mtu ashaye kufa kwa sababu ya kusoma, acha mimi nisome sasa kwa bidii.
Watu wa hivyo ni hatari.
Na ni hatari sana. Jamaa sasa hivi yupo nani? Yupo Mwanza kule hospitali ile ya Mwanza. Inaitwaje ile?
Na ile Bugando.
Bugando anapiga pale kazi. Kwa jamii iko vizuri sana. Kwa anasoma akasema ni kama kuna unaweza ukachanganyikiwa kwa sababu ya kusoma, acha nichanganyikiwe. Yaani muda wote kwa yupo.
Kwa hiyo Tanasha naye anasema kama ni kuchanganyikiwa sababu ya muziki.
Sababu ya kazi ya kufanya kazi kwenye muziki wangu, kwenye muziki, acha nichanganyikiwe, nione kwani shilingi ngapi.
Kwani shilingi ngapi?
Kwa maana yake anaonyesha anafanya kazi kwa bidii.
Ukishatoa kiapo cha hivyo ni hatari.
Changamoto pamoto hapo lakini
Manake wanawake wengine wanatakiwa wajiandae sasa.
kwa maana yake wale ambao wanafanya kazi kwa kuridhika, mtu afanya kazi leo asema kesho sijisikii. Kuna watu ambao wanapambana, yani kila siku anasema na mimi nifike mbali zaidi, unajua, na mimi nifike mbali zaidi. Unajua ukiwa na wanakuambia tamani vikubwa, usio unatamani tu kidogo, yani kwamba eti mimi nikishajulikana.
Okay.
Kwa mfano kama Diamond alivyokuwa mwanzoni, na alivyokuwa anasema kwamba yeye muziki alianza akiwa anawaza apate tu pesa kumsaidia mamake. Lakini mwisho wa siku alipoanza kuona anazidi anapendwa, afu yani East Africa ameanza kujulikana, akasema kwa nini nisivuke boda sasa na mimi nianze kutafuta nipambane kufika mbali zaidi. Kwa ndio hivyo, ukiwaza mbali zaidi of course utafika mbali.
Okay.
Sio kuwaza ukiwaza karibu ndo maisha malengo yako yataishia hapo hapo. Kwa Tanasha yeye lengo lake ni kufika mbali duniani, ulimwenguni kote wamtambue kwamba Tanasha kupitia muziki wake.
Sisi ndio maana alikuwa Nigeria kule nini?
Kwa sasa hivi
Maana anasema na wasanii wengine hata collaborate nao kutoka na Jamaica, USA.
watu tofauti. Kwa maana yake yeye anataka lengo lake ni kujulikana duniani kama tunavyojua kina Rihanna, yani ukienda sehemu popote hata kijijini, ukipewa unafahamu Rihanna, unafahamu Alicia Keys, kwa wanakuwa wanafahamika. Na yeye anataka kutoka East Africa hapa ajulikane kule, yani kiasi kwamba hata kule wakiwa watu Marekani, Canada, wapi, wakisikia tu kuna Tanasha, anapata sana mdada kutoka East Africa, nchi moja yupo Kenya.
Okay.
Huyu mdada yupo Kenya pale.
Sasa Tanasha kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba heli kwa timu yangu. Heli kwa timu yangu bwana. Mwaka 2020 ni mwaka ambao ni mzuri so far. Mwaka 2021, sio?
21.
Yeah, sorry. Mwaka 2021 ni mzuri sana so far. So anasema kwamba cheers kwa project yetu mpya ambayo inakuja. Jamani, tunatakiwa kufanya hiki au tutakuja kitofauti kabisa. So anasema kwamba project mpya ambayo Tanasha Donna Oketch anaiandaa, anawaahidi mashabiki kwamba kwa kweli itakuwa ni tofauti na vile ambavyo mlikuwa mmetarajia au mlivyomzoea.
Okay. Mlivyomzoea. Ya
Na Tanasha Donna Oketch akamalizia kwa kuweka kimoji cha kushukuru na Queen, alafu akawatagi pale kina Jamal Gaddafi, kuna Master T, 101, kuna Macheda Mike, kuna Joseline Montenegro pamoja na Kiza Obare. So hawa ndo timu.
hao ndio huenda wamefanikisha ngoma yake. Ambao wamefanikisha ngoma.
Hii ndo timu. Ukisikia Dream Team
Kwa hiyo yule jamaa kweli inaonekana sivyo yupo yule African Castro.
hayupo, ya African Castro hayupo.
Asivi naona ndo hao anaofanya nao kazi, kuna Jamal Gaddafi.
Jamal Gaddafi, Master T, Macheda pamoja na Joseline Montenegro.
Okay. Jocelyn Montenegro huyo tunamuona sana huyo.
Huyu rafiki yake huyu.
Huyo mara nyingi sana mapato tofauti anakuwepo.
Kwa hiyo Tanasha anaahidi anakuja upya.
Na project mpya ya kitofauti. Sio tofauti, sio tulivyokuwa tumemzoea siku zote. Tanasha ni wa hivi, sivyo anakuja kitofauti na tunasubiri kitofauti hivyo, kwa sababu ukiona ameamua juzi ndo alipost Insta story kwamba ana vitu vingi sana kwenye library yake, kwenye maktaba yake, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika vitoke na anashindwa Yani ya kuchagua chaguo langu nianze kwa nani.
Yeah. Sawa. Anashindwa. Kwa sababu zote kali.
Zote ni kali. Wanachokifanyaga, ngoja nimshauri, wanachokifanyaga wasanii huwa wanatoa zile nyimbo, yani kwa mfano labda ni nini Tanasha featuring labda Nandy na nani, na unatoa zile orodha ngoma zako zote, unasema ipi ni mashabiki zangu, ipi ianze kutoka. Unaangalia sasa ipi ambayo utaichagua, alafu ndo unashusha hiyo hiyo. Hata kama wewe uikubali basi achia mashabiki ambao unaona kama labda ni Tanasha featuring Hamisa Mobetto, alafu ikawa na like nyingi na comment za kutosha kwamba toa hii, achia hii, achia hii, basi achia hiyo, mashabiki waisikilize kwanza, alafu ukishaona wamepokeaje ndio wasema kumbe mashabiki ndo wanaweza kaamua. Kwa asichanganyikiwe sana, ipi achie, au anatupiga fix.
Kwa atuulize sisi.
Unajua wengine wanaweza anatupiga hata fix na nyimbo nyingi sana, sisi ni achie ipi yani, kumbe ndo kwanza nyimbo zipo tatu.
Au sasa na Harmonize anasema na shuti nyimbo 100, video 100 huu mwaka.
Video, yani video 100 huu mwaka. 100.
Na ndo jana umetoka moja.
Moja ndo kachia jana.
Bado 99.
Harmonize anatupiga, ila basi tu ndugu yangu, huenda ni kweli. Lakini sasa zile ahadi ni
Maana nyimbo 100, nyimbo 100 manake ndani ya siku 3 utakuwa umetoa video.
kwa ya ndani ya siku 3. Ya kila baada ya siku kwa mwaka.
Si kwa mwaka?
Kwa ndani ya siku 3 65 kwa maana yake.
Maana mwaka una siku 360, au sio? Kwa ndani ya siku 3 zingine unacheza na 4. Siku 3 ndani zisivuke 5. 3 4 3 4 3 4.
Ili uweze kubalance.
Maana yake kesho kutwa tunatarajia tena video mpya kutoka kwa Harmonize.
Sasa utakuwa manake hutaki hata uwezi ukafika mbali zaidi, kwa sababu utakuwa unatoa hivi ngoma itakao itembee, unatoa nyingine tena. Nini unataka itembee, unatoa tena nyingine. Sasa unajikuta zinazibana zile zingine, yani utakuwa uachie interval kidogo. Yani hapa inatembea, wananchi bado wanaipenda nini, iende hata miezi mingapi na unaachia nyingine. 100 ni nyingi sana kiukweli, hata kama yani, unajua ndugu yangu, wasanii na waga sometimes ni waongo.
Kwa tudanganya.
Walisema, unakumbuka hata Wasafi pia waliweza kutuambia kwamba una nyimbo 48 ambazo zitakuwa zitoke mwaka jana, na 48 tukihesabu hata kama ni wasanii wote wa Wasafi hazijafika kabisa.
Mwaka jana hata 10. Hata 10.
Sasa hapo kwa kamba kama kamba, lakini nyimbo 40 na ngapi zitakuwa zitoke mwaka huu, wakina Sallam SK wanatuaminisha hivyo, lakini hazikufika. Huenda kwa sababu huenda kweli wanakuwa na target ya kufanya hicho kitu, lakini sasa muda nao hautoshi, muda sio rafiki. Yani muda unapambania kwamba tatoa hizi nyimbo, lakini inafanyaje, inashindikana. Yaani unakuwa unawish kabisa hizi nyimbo lazima nizitoe mwaka huu zote, lakini mambo yanafeli, yanagoma. Kwa hiyo inabidi tu ukubaliane na mazingira. Ndio maana wengine wana
Sema usanii kazi eh?
yeah, of course una changamoto pale sana. Yani unajua, yani unajua kuna watu wanafikiria yani kwenda tu kuimba.
Yaani mtu utulize kichwa. Utakiwa ufikirie idea mpya.
Unajua kuna kuimba na kupokelewa tena mtaani. Kuna mtu anaenda studio sana, anaweza kaandika na jina lako libaki pale pale.
Alafu na kumaintain ile jina lako.
Yaani kwamba ulichokifanya awamu hii basi kiwe tofauti na awamu inayokuja.
Kwa sababu unaweza ukaimba mziki wa kwanza, ule mziki ukahit, ukapokelewa mtaani. Sasa kumaintain jina lako mtaani.
Kwamba ubaki pale pale. Kwa sababu kinachotakiwa umetoa mwaka huu hapa ngoma, umeipokea kwa ukubwa, basi jitahidi uje tofauti. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani Darasa yule msanii yule Darasa yule alipotoa ile ngoma yake Maisha na Muziki. Ngoma ilihiti sana, kila mtu alikuwa anasifia Darasa, Darasa ni fundi, mtaalamu of course jamani hatari. Alipokuja kurudia ngoma ile nyingine sasa. Akasema mbona sasa umezingua tofauti na ile uliotoa mara ya kwanza. Kwa hiyo yani watu wanataka apite mle mle, yani kama ilivyokuwa ile ngoma ile Maisha na Muziki ilivyokuwa imetrend sana kila kona. Wakataka tena ile inayofuatia iwe vile vile. Lakini huwezi ku maintain pale pale hata siku moja.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.